Vipi?
Mambo shwari?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Umependeza, mbona kitumbo wazi?
Na hapa si ipo? Maandalizi hii ipo.
Ipo wapi?
Na hapa ipo.
Ah, publish ipo.
Na hapo bleach ipo namaanisha.
Kusudi, hebu inama hivi kidogo. Tuonane vizuri.
Unajua iko hivi.
We bwana we.
Hiyo ni rangi ya magari metallic.
Hii rangi ya nini?
Rangi ya magari metallic ambayo ni hii hata ukimwagia maji hapa haitoki. Tunafanya maandalizi kuelekea mechi ya Pacome Day siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hapa mimi nilikuwa na test mitambo. Yaani wakati ule mitambo naona kama inaitika, bado tu kujua mtangazaji wa mechi wakati anatangaza goli la Joseph Guede, tunataka jina jipya.
Ulipotesti mitambo imekuwaje? Guede.
Kwa hiyo tunaomba watangazaji ambao watakaotangaza hiyo mechi, hatujajua ni nani. Hatujajua kama ni Baraka Mpenja.
Ili awe amempa AKA.
Hatujajua kama Lwata, tunataka AKA ya Joseph Guede kwa sababu anatupia siku ya Jumamosi.
Na Jumamosi pia anatupia.
Leo ndo amefungua kodi ambako nadhani uliona kabisa pale anasafisha, shughuli imeshamalizika.
Alikuwa anasafisha kwamba anatoa mabalaa yote.
Tupia mawili. Yote yameshakwisha. Kwa hiyo mechi ijayo wale wote walikuwa na mloga kwa sababu ndugu zetu si wanafuga majini. Wale upande wa pili kule wao ndo wanafuga majini na wanawaloga wachezaji wetu.
Wanafuga majini hao, sio huku kwenu tena.
Sasa leo pale shule imeisha, Jumamosi tunaomba mtangazaji atakayetangaza mechi atutungie jina jipya la Joseph Guede.
Kwa mfano sasa, kwa haya magoli mawili ambayo amefunga leo hapa dhidi ya Polisi Tanzania kwenye FA, unaona anastahili kuitwa jina gani la AKA?
Ndio. Ni vyema sana hilo jina angetoa mtangazaji kupitia wale watangazaji wanaoonyesha mpira moja kwa moja. Ikiwezekana Baraka Mpenja kama atatoa hilo jina, kama atakopo yeye, au Alwatan, kama atakuwa Pasco Kabombe, yeyote yule, kama atakuwa ndugu yetu wa Mbeya yule, Mwakalobo, Mwalugado, ndo huyo huyo Gwalugano, dawa yake jina lake dawa ya malaria.
Gwalugano. Gwalugano.
Naona jina lake gumgumu.
Taki ugomvi mimi.
Sasa unajua nani anaitwa?
Gwalugano Mwakalobo.
Gwalugano Makalobo. Hilo jina basi haina shida, hilo limeenda, hilo jina lenyewe tu. Hata yeye tunaweza tunamuomba tu watafute AKA ya Jose Magoli kwa sababu naamini kwamba ni mchezaji.
Ushamuita Jose Magoli.
Hilo namuita mimi, yani Jose Magoli. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kutafuta jina lingine tofauti na hilo, mimi naamini ataweka tu pale. Ndio.
Amefungua akaunti yake ya magoli, kaingia kambani mara mbili leo.
Amefungua, ni kweli amefungua akaunti ya magoli, kafunga magoli mawili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna watu walikuwa wanaanza kumsema sana wakati sina naamini kwamba uongozi wetu haujawahi kutufelisha. Mimi naamini Joseph Magoli ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mwenye target ya goli, angalia mikimbio yake, angalia anakaa kwenye njia na alikuwa anapiga hat-trick. Sema tu kwa sababu tukaona kwamba tutawashtua leo Waarabu. Kwa kuwa ili tusiwashtue wale Waarabu, ngoja mwalimu amemtoa, amekaa nje, ili ni kwa ajili ya mechi ya Jumamosi.
Belouizdad.
Kwa hiyo ni kombe Mtanzania popote ulipo na yule ambaye sio Mtanzania popote ulipo, hakikisha ujiandae siku ya Jumamosi, vaa nguo zako rangi ya kijani na njano upendeze, ikiwezekana paka na bleach au rangi ikiwezekana rangi paka kila sehemu kwenye nywele, kasoro kwenye kope tu usipake.
Kama wewe ulivyopaka rangi mpaka kwenye ndevu.
Paka mpaka kwenye ndevu.
Na wewe itakuwaje?
Kwenye kope labda kama ni mtoto wa kike apake, usipake kwenye kope, apake kichwani, apake kwenye ndevu kama zipo, kwa wale wenye homoni za kiume kama sisi wenye ndevu, wanaume wenye ndevu, paka kwenye ndevu, rangi upendeze. Ikiwezekana kwenye Garden Love kule mabango pale kwenye ofisi za Mpenja TV pale Tabata Magengeni pale kwenye kona ile unapokunja hivi, tunaomba bango liwekwe pale.
Tabata Magengeni.
Kwa hiyo nimuombe, nitumie fursa hii kupitia Mpenja TV, nimuombe, uniombe uongozi wa Yanga ambako ni ndugu yetu Mr. Mabango au mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe, kwa kushirikiana na Privadinho pamoja na mwenyekiti na makamu mwenyekiti
Ndio nani wewe?
nadhani unamfahamu mwenyewe. Tukirudi kwa na rais wetu pamoja na makamu wake, tuombe wote viongozi wa Yanga moja kwa moja kwa pamoja tunaomba sio tuwekee bango pale kwenye studio za Mpenja TV pale.
Kwa nini ziwekwe Mpenja TV sasa?
Tunaomba kwa sababu hii si ndo mic ya Mpenja TV. Kwa kuwa mic ya Mpenja TV ni page ambayo inafuatiliwa na wafuasi wengi sana kwenye swala la michezo. Hilo mtu atake asitake ndio hivyo hivyo, lakini ina wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa kijamii. Alianza kuikuza kipindi kile unaipambania wewe ndugu yetu Jeni pamoja na Alwatan ambaye sasa hivi yupo kwa wananchi, yuko pale, mliipambania hiyo page, iko mbali sana na iko mbali sana, itazidi kwenda mbali zaidi ya hapa ambako ilipofikia, japo kuna watu wanajaribu kusoma dua baya lakini hawataweza,
Kuna wanaosoma Tusomee ambao tushuke Mpenja TV.
Mimi sinajua na mimi unajua sikopeshe maneno.
Tunasomewa tushuke.
Watu wanaombea kwamba ishuke kidogo na haitashuka, itaendelea kubaki kileleni kama Yanga Afrika.
Amina inshallah.
Ndio, asante.
Sawa, niambie kuhusiana pia na goli la Shehani.
Goli la Shehani ni zuri, kwanza alilitafuta, akalitafuta mwenyewe, akaja akatoa pasi kwa Mzize. Mzize akaangushwa, amekuja kufunga bonge la goli. Ni mchezaji mzuri Shehani, ni mchezaji ambaye naamini kwamba sina mashaka naye, ni mchezaji ambaye anapambana uwanjani, ni mchezaji ambaye atatusaidia sana ndani ya timu ya Yanga pamoja na timu ya taifa kwa ujumla hapa Tanzania, atatusaidia sana. Huko mbele mimi namuona yule hapo baadaye anakwenda kucheza Manchester United au Arsenal au Chelsea.
Shehani.
Kabisa mimi naamini ni mtoto ambaye ana kipaji, ni mchezaji ambaye umri wake bado unadai, ni mchezaji kwanza ambaye yani tuseme kwamba ana kila kitu ambacho kinatakiwa mchezaji awe nacho kwenye pitch.
Kwa nini?
Yule dogo anacho, anajua dribbling, anajua kucontrol mpira, anajua kutuliza mpira, anajua kutoa pasi, anajua kukimbia kwenye njia, anajua anapokuwa na mpira anakuwa anajua wapi apitishe utakutana na mtu, na anapokuwa hana mpira anajua wapi timu inaposhambuliwa, anajua aende kakae wapi ili aweze kuunasa mpira. Kwa kweli ni kijana ambaye tumepata bonge la mchezaji. Aliyemleta bwana mdogo yule, mimi nasema moja kwa moja peponi, hana baya.
Alimta Shehani.
Aliyemleta Shehani ndio. Pamoja ni wapongeze wazazi wake kwa kutuletea kijana kama yule ambaye analipigania Tanzania, anaipigania Yanga pia kwa ujumla. Ndio.
Mambo yamekuwa ni mengi.
Mambo mengi sana.
Mzize, Faridi Musa,
Mzize pia, Faridi Musa mchezaji wa Kifaransa ambaye akacheza wa Kifaransa kwa sababu akacheza ligi ya Ufaransa ule, nadhani mnafahamu, ametoka kule akarudi kwa wananchi, anakipiga hapa nyumbani.
Faransa.
Siku ya siku Faridi naye namuona kwa sababu kwanza namdhamini ambaye yule wakala wake kwanza ni mtu wa mpira ambaye namzungumzia Oscar ni mtu wa mpira, naamini kwamba ana uwezo wa kumpambania akaenda kucheza Atletico Madrid au Real Madrid au Barcelona kabisa.
Jamani.
Kabisa mimi naamini ipo siku atafanikiwa hilo. Asipoenda kule mimi namuona kabisa ligi ya Uingereza anaweza akacheza hata Newcastle United au Manchester au Chelsea, hata Arsenal, japo katimu kabovu bovu toka imeanzishwa 1884, imeanzishwa 1884 mpaka leo hii haijachukua kombe la UEFA.
Sasa na mbovu kwa.
Sasa timu gani? Chelsea imeanzishwa 1977 ina kombe la UEFA, ni timu ambayo ya juzi juzi imezaliwa sawa na CCM. Lakini kwamba yeye Arsenal imeanzishwa 1884 mpaka leo haina kombe la UEFA. Sasa timu hiyo. Lakini hata ile pia Shehani anaweza kacheza akawasaidia akawapa kombe la UEFA.
Sawa, tukutane Pacome Day.
Ni kwetu tukutane Pacome Day mpaka bleach yako kama Jenny. Jenny ni mzee wa bleach, mtangazaji pekee ambaye tunaamini kwamba toka kipindi cha nyuma anapaka bleach kipakome Pacome.
Nimebadilika.
Ila siku hizi naona sikioni kile kipakome. Na kuomba Jumamosi kwa niaba ya wananchi tunaomba tuikute tena pale bleach.
Nimebadilika.
Pale juu kwenye niliona kwenye page yako pale, jamani nitarudishe mwili huu.
Inshallah.
Tunaomba bleach iwepo siku ya Jumamosi.
Kila la kheri tuseme inshallah.
Asante, nikutakie siku njema.
Asante sana.